Alhamdulillahi alladhi hamdan hamda washukru lillahi alladhi shukran shukra. Thumma salatu wassalamu ala habibina wa shafi'una wa maulana Muhammad ibn Abdillah salawatullahi wasalamuhu alayhim, amma ba'd. Ndugu zangu, tukiingia tena katika halaka nyingine katika dauratu thani ya mzunguko wa pili katika kueleza hikma ya funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Ni ipi hikma na kwa nini tufunge? Hikma wa min hikami siyami, miongoni mwa hikma za funga kwamba anna alghaniyu ya'rifu qadri ni'matallahi alayhi bilghina, kwamba wale matajiri wanafahamu kile ambacho Allah amewakadiria, kile ambacho Allah amewapa katika neema kutokana na ule utajiri, kwa namna ambayo kwamba Allah tabaraka wa taala wao amewafanyia wepesi katika kupata katika vile ambavyo moja kwa moja vinafurahisha nafsi zao kutokana na chakula na kinywaji na lile tendo la jimaa, na miongoni mwa vile ambavyo Allah amevihalalisha kwao kisheria, amevihalalisha kisheria, wayassara lahu qadira, na akawekea wepesi katika kuvipata kwake. Fayashkuru rabbahu ala hadhihi ni'ma, na wao basi wakamshukuru Mwenyezi Mungu juu ya neema hii. Wayadhkuru akhahu alfakiru alladhi la yatayassar lahu alusul ala dhalika, basi wakawakumbuka ndugu zao maskini, ndugu zao mafakiri ambao kwa wao si wepesi kupata vile ambavyo wao wamekaa na kuweza kuvimiliki katika ile mikono yao. Fayujawidu alayhi bisadaka, basi wakajihimiza juu yao katika kutoa sadaka, wal ihsani, na kuwafanyia wema kwao. Kwa maana matajiri kwa kile kitendo cha wao kuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa hali hii na ile neema ambayo Allah yeye amewapa, amewaneemesha katika zile mali ambao kila kitu kwao kinakuwa ni wepesi kupatikana, basi Allah akawapitisha katika daira hii mzunguko wa funga, ili na wao waone njaa inakuwaje, shibe inakuwaje, ili hata akija ndugu zao fakiri kuwaomba msaada, basi na wao wana huruma na ndugu zao, wakiamini kwani wakitajiwa neno njaa, basi iwe wanakaa na kuvuta picha kwa namna gani nao walikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia katika hikma nyingine kwamba kwa nini tunafunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, annahu yusahiru ala saim fi'li ta'ati, ifunga inamwepesishia yule mfungaji juu ya kutekeleza taa, na hili lipo wazi min tasabiqu saimina fi fi'li taati, kama ilivyokwisha kutanguliwa kwa wale wafungaji juu ya kutekeleza ile taa ambayo rubama kanu yatakasaluna anha, huenda kabla ya Ramadhani wao walikuwa wanazembea, watathaqala alayhim fi ghairi waqti siyam, na huenda jambo hili la kufunga au kutekeleza mambo mbalimbali katika ibada kabla ya Ramadhani kwao kulikuwa kuna uzito mkubwa kufanya majambo kama haya. Kwa Allah akawekea funga ya Ramadhani basi ili kuwapa nguvu wao wajikute kuwa ni wepesi kutekeleza ibada hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na hatimaye wakaweza kuyaishi maisha hayo katika ile miezi 11 inayo kubwa na maisha yao yote ya duniani kwa ujumla. Lakini pia fawaida ya funga ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, annahu, kwamba hii funga yuraqiqu alqalbi wa yulayinahu lidhikri llahi azza wa jalla wa yaktau anhu shawaghili. Hii inaufanya moyo uwe laini, inauondosha ule ususua katika moyo na inaulainisha kwa kumtaja Allah, lakini pia inakata kabisa katika moyo ule ubize na ile mishughuliko mbalimbali. Kwa leo akajikuta yule mwenye kufunga, alhamdulillah, yale yote ambayo alikuwa yeye anayashindwa kuyafanya katika miezi ya kawaida, lakini baada ya kuingia za mwezi mtukufu wa Ramadhani, moja kwa moja akajikuta na yeye anatekeleza zile amri zake na anaacha yale makatazo yote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtaka ayaache. Lakini pia katika faida nyingine ya funga, annahu rubama, kwamba ifunga huenda yahduthu fi qalbi al-abdi mahabbati taati, huenda ikatokezea katika moyo wa mja ile mapenzi ya kutekeleza taa, Wa bughdha lilmaasiya bisifati mustamirra, na akabughudhi almaasi katika ile sifa ya kuendelea. Yakunu muntalikan, na akawa basi moja kwa moja ila tashihi mafahimu linsan, akaelewa ule ufahamu uliokuwa mzuri zaidi wa utu wa suluki fil hayati, na ule mwenendo wake katika maisha. Lakini pia katika fawaida nyingine ya funga, annahu, ya kuwa funga manhaji raiu litaghyiri, ndio manhaji, mwenendo sahihi kabisa wa mtu kutaka kumbadilisha. Wa tariki wadhihatu liljundia, na ndiyo njia iliyokuwa wazi kabisa ya mtu kukaa na kujifundisha masuala mazima ya ule uaskari na kumpa nguvu.